Juzi tulifanya maandamano, vijana wetu wakafa kwa sababu walikuwa wanataka kuuza ile airport. Rais akasema kwamba sawa, ameacha hatapeana hiyo airport kwa Adani. Lakini ile kitu ambaye imefanyika, wameenda huko Dubai, wakachukua huyo huyo Muhindi, akaenda akarejista kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana ati airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani. Na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali. Na mnataka tunyamaze? Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30, 30 years. William Ruto, we want to ask you. Juzi mumeona ameenda kule Uchina, anawaambia ati anaenda kukopa pesa, ati hiyo pesa iunde barabara, alafu hiyo barabara tutakuwa tukipita kwa barabara tunalipa pesa for 30 years. Hawa watoto ambao mnasomesha, 30 years from now, kama hauna pesa, hautakuwa unaweza endesha gari yako ama kupita kwa barabara. Sisi tunakuambia, na zile kampuni ambazo zinakuja kuunda hizo barabara, wameenda kule nje, ati kwa kampuni ya wale watu wa kule nje, wameweka majina za watoto wao na familia zao, wako na shares. So wakikuja hapa for 30 years, we shall be feeding their families. Sisi tunasema kama vijana wa taifa hili, hatutaogopa. Mmetutisha ati mtu akikuongelesha mnaua yeye, mnapiga yeye risasi. Hata wazee wetu walikufa ndio tukapata uhuru wa Kenya hii. We are not afraid to die for the sake of liberating our nation. Na mimi nawaambia, kama mimi Secretary General wa chama cha UDA, nawaambia hii maneno mchukulie maanani. Sasa hivi mmesikia, wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa ati empowerment programs. Wanakuja kwa harambee, wanapeana milioni 1, milioni 20, milioni 5. Hawa watu wametoa wapi pesa hizi zote? Wacha niwaambie, ile tenda ya kuprint pesa Kenya hii walikataa isijulikane, wakatumia hiyo government seal, wameprint pesa, wameweka kwa manyumba zao, ambayo haijakuja kwa CBK. Hiyo ndio pesa wanatumia kuenda kupeana ati empowerment programs. Mkiona Deputy President huyu Bonoko anatembea ati empowerment, empowerment, mnapeana pesa cash. Ati hata yule msaidizi wa rais anaitwa Farouk Kibet, ati pia yeye anatoa milioni 10. Empowerment programs ni pesa ambazo wameprint. Ile mambo ilifanyika 1992 wakati wa Jirongo, imerudi tena sasa hivi. Our economy is being ravished as we see. Mnawezaje kuwa na pesa ya empowerment na leo hii kwa budget hamjaweka shilingi hata moja kwa mambo ya national exams? Kwa mara ya kwanza Kenya hatuna pesa ya mitihani ya kitaifa. Leo nimeshangaa ati county commissioner anasema watoto wasikuje hapa wakati wa kupeana pesa. Huyu Mukunji anapeana pesa ya bursary watoto wasome, lakini serikali haijapeana pesa ya capitation ile ya kutuma kwa shule za watoto kusoma. Wamepeana juzi on Monday shilingi 2,000 peke yake badala ya shilingi 6,600. We want to put the government on check. Tuwaambie kwamba pesa ya capitation ya watoto mtoe kabla mtoe hii pesa ya Empowerment. Farouk Kibet yeye hakuenda shule.